Uwanja wetu wa imani. Ninaamini hapa hakuna mwenye jiwe, hakuna mwenye rungu, hakuna mwenye kisu, hakuna kabisa. Watu nafikiri mna Bible na tenzi la rohoni tu, si ndio hivyo? Na ninyi mnachotaka ni maombi, si ndio hivyo? Na ibada. Na kusema kweli, mimi kitu ambacho kinanigusa sana ni kwamba kuna mambo Mungu anayafanya ambayo yako ng'ambo ya akili zetu. Haya mambo wanayajua watu wa imani peke yake, na Mungu hachelewi wala hakawii. Nasikia ndugu zangu, tumefanikiwa leo kumwomba Mungu na kusikia neno la Bwana, lakini hapa tulipo tumezungukwa na mapolisi pande zote, pande, na hakikishia huu ni unabii. Naomba utulivu. Hawa polisi ni ndugu zetu, hawajatoka mbinguni wala hawajatoka kuzimu. Ni watu ambao tunao kwenye makazi yetu, kwenye mitaa yetu, na ni watu wema. Kanisani kwetu na mapolisi wengi sana ambao hao tuna haki ya kuwalinda. Tuna haki ya kwa nini? Kuwalinda. Labda msiojua, kazi ya polisi sio kama kazi ya nesi, sio kama kazi ya pasta. Kazi ya polisi unatii maelekezo na maagizo. Kwa ninyi, kwa akili zenu, hawezi kuja hapa bila maelekezo. Sasa mimi niwaombe sana, kwanza msiwachukie, kwa sababu wake zao ni waumini wetu, watoto wao ni waumini wetu, na wengine nadhani mmo humu ndani ambaye pengine baba yangu yuko pale barabarani. Kuna kitu kimoja kilitokea kule Kenya. Kulikuwa na maandamano ya Gen Z ya vijana wanaandamana. Sasa kwenye maandamano yale wakashangaa mwandamanaji mmoja anakutana mama yake amevaa mabomu kifuani, akasema, la mama, na uko hapa wataka kumpiga mwanao? Wakapiga na selfie kidogo kuonyesha wazi kwamba sisi ni jamii moja, tumefungamana. Ufufuo na Uzima hatujawahi kuwa kinyume na serikali, na kamwe hatutakuwa kinyume. Kwa nini? Serikali ni watu, serikali ni na kanisani wamo ndani watu wa serikali, si ndio hivyo? Sisi tunatii, tunasikiliza maelekezo ya viongozi wetu. Tulipofungiwa kanisa kwa kusikia kutokea mtandaoni, viongozi wetu walichukua hatua nzuri sana. Kwanza barua inasema kwamba unakata rufaa kwa waziri. Tukamchukua wakili Kibatala ambaye huyu akaisoma ile barua, akaandaa barua akaipeleka kwa waziri kama ambavyo barua inataka hivyo. Lakini akaona pia waziri halazimiki kujibu barua kwa sababu hiyo katazo halijampa mwongozo ajibu baada ya siku ngapi. Tukasema twende mbali zaidi, nchi yetu ina chombo kinachotoa haki ambayo ni mahakama. Twende mahakamani. Na mahakamani tulienda. Sasa kanisa likapigwa utepe. Likapigwa nini? Utepe.
Kanisa lilivyopigwa utepe, wakaweka na magari ya washawasha na kila kitu. Kuna mmoja kati yenu mmewahi kukata utepe? Hamjawahi, sio? Maanake ninyi mnatii sheria na heshimu maelekezo ya serikali, si ndio hivyo? Serikali bahati nzuri imekataza taasisi ya Ufufuo na Uzima. Haijamkataza mtu mmoja mmoja kuabudu unavyotaka wewe, ili mradi usipige watu mawe. Kwa hiyo ukipata mahali pa kusali kama hapa kanisa la KKM, usali tena, usali kwa amani, neno la Mungu lihubiriwe, si ndio hivyo? Na maombi yapigwe. Baada ya maombi tunaenda nyumbani, si ndio hivyo? Sasa siku zote utaratibu wa kwenda nyumbani umetafasiriwa ni fujo. Naomba nifafanue kidogo. Waumini kanisani wanaingiaga mmoja mmoja kutokea sehemu mbalimbali, sio? Lakini ibada inaisha mara moja kwa mtu aliyeingia saa 3, aliyeingia saa 4, aliyeingia saa 5, aliyeingia saa 2. Wanapaswa kuondoka pengine saa 8 kamili. Hawezi kuondoka mmoja mmoja tena, wataondoka kwa wingi, hasa ikitokea njia ya kuondokea ni moja, si ndio hivyo? Niwape mfano rahisi. Kama mlikuwa mna taarifa, jana Mtume Mwamposa alizindua hema yake kule Kawe. Tena ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais alikuwa pale. Tuliona kwenye video waumini wako wengi sana. Na wale waumini baada ya kumaliza ule uzinduzi, sijajua ilikuwa ni saa ngapi, sikufuatia mpaka mwisho, pengine saa 3 au saa 4 au saa ngapi, waliruhusiwa kuondoka. Nilipewa taarifa watu waliokuwepo jana Kawe, barabara za Kawe mpaka jeshini zilikuwa hazifai. Ukienda barabara ya kule chini, kwenye daraja la kule chini, Malakua zilikuwa hazifai, zimejaa, utafikiri maandamano. Sikusikia polisi wamepiga mtu mmoja. Kwa sababu watu wale wamemaliza ibada yao, kupokea baraka zao, wameamua kurudi nyumbani, waendelee makwao. Na njia inatokea pengine pale labda ni mbili, ila Mlalakuwa na huku jeshini, sio? Wengine unaona usafiri wa daladala hautoshi, tukapandie Mwenge. Tukapandie wapi? Waliondoka paka Mwenge, barabara imejaa yote. Wakafika Mwenge, wakapanda gari, wakaenda zao. Ninyi Ufufuo mkiondoka kwenda nyumbani bila panga, bila shoka, kwa nini mnapigwa pigwa sana? Yaani kwa mfano ibada imeshaisha sasa hivi, sio? Nikisema jamani tuende nyumbani kwa amani ya Bwana, hebu angalia utapita njia gani? Sikiliza. Njia kuu ya kutokea ni hii hapa. Si ndio hivyo? Lakini angalia njia inavyotisha. Kwa ukikuchagua sasa, muendelee kusali tu hapa sasa mpaka watakapoondoka na wenyewe si tuondoke. Wasipoondoka siku 3 tutafanyaje? Kwa mimi niwaombe kupitia maiki hii, kama kuna mkubwa, hii sio vita. Hawa ni Watanzania wamemaliza kusali na kusali kwao hawajapiga mtu jiwe. Niwaombe hawa watu wafunguliwe njia waende kwao kwa amani.
Samueli akamwambia Agagi, kama
Kwa hiyo kati ya mambo ya muhimu ambayo nataka niyaseme kwamba sisi tumeweza kusali, tutaenda nyumbani kwa amani kabisa, na kila mtu afike nyumbani aseme nimetoka kanisani kusali. Asifike nyumbani ana ngeo, mara mkono umevunjika, mara kilo atembei vizuri, wanaulizwa unatoka vitani, unatoka vitani au kusali? Yaani kuingia ni hiari, kutoka.
Katika Danieli sura ya 6 walikuwepo waliokula njama kumuua Danieli, sababu na kisa
Na mimi niwaombe, niwaombe sana, niwaombe sana, sifurahishi watoto wetu wa kiroho, waumini wetu kuumizwa, maana mwisho wa siku ni sisi tunaingia gharama kuwatibia tena.
na unyofu
Mwisho wa siku wanawekwa ndani, kuwapelekea chakula na mambo mengine mengi.
aliamuru
Tutasali mpaka tutakapofunguliwa.